Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Leo ni Jumatatu ya tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kupitia Mwananchi Digital. Nataka nikupitishe kati ya habari ambazo zimeandikwa kwa upana zaidi katika kurasa za magazeti tulionayo ama magazeti nilionayo kutoka Mwananchi Communications Limited, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen, pasipo kusahau gazeti Mwanaspoti la michezo na burudani nchini Tanzania. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, vigingi 7 ubunge CCM, imeandikwa hivyo, lakini kura za maoni ubunge Chadema kuanza leo, watuhumiwa wagongo na mirungi watorokea kortini, habari kamili ukurasa wa 3. Lakini pia mashine ya kurahisisha tiba ya saratani yaja, imeandikwa hivyo pia. Na polisi wamnyima Sheikh Ponda dhamana kisa waraka, habari kamili ukurasa wa 2, imeandikwa hivyo. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu 2020, na hizi ni makala za chaguzi zilizopita, nani ni nani uchaguzi wa rais muungano, habari kamili ukurasa wa 8, imeandikwa hivyo. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha mgombea urais wa Zanzibari katika tiketi ya CCM Dr. Hussein Mwinyi akizungumza katika hafla ya chakula cha mchana kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambao ilifanyika Dodoma. Umenipata vizuri, imeandikwa hivyo. Lakini pia ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi michezo na burudani, Simba ya izima Yanga kibabe nusu fainali FA. Hiyo ndo habari kubwa, tuzungumze nini nyingine? Habari katika gazeti Thecitizen mapema leo ni kuhusiana na mkakati ama mpango mpya wa zao la korosho, imeandikwa hivi habari hii kwa upana zaidi, jipatie nakala yako ulijue hili. Lakini pia kuna habari picha hapa inamuonyesha Abdul Rahman Kinana kama anapeana mkono hivi na mwenyekiti wa CCM Taifa Rais John Magufuli, na ni habari picha ambayo imepambwa katika ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen. Ukurasa wa mwisho gazeti Thecitizen pia kilichoandikwa habari kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba dhidi ya Yanga na ushindi wa Simba, maana wachezaji wa Simba hapo wanashangilia ushindi wao goli 4-1, si mchezo. Habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Simba Dandil imeandikwa hivyo. Lakini nikufahamishe tu kuhusiana na takwimu zao, mashuti yaliyolenga lango, mashuti yaliyoenda nje, kuhusiana na kona, faul, kotea, kadi za njano, kadi nyekundu, haya yote jipatie nakala yako, utafahamu kwa kina zaidi mchezo wa jana ambao ulikuwa da vuta nkuvute, lakini pia mshindi kapatikana, tunalifahamu hilo. Lakini ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, tukianza na tetesi za mastaa majuu, Sancho awekwa sokoni kwa euro 130 milioni tu, Kapombe a surprise, sabuni za yeyuka taifa, acha kabisa, Morrison aga Yanga, imeandikwa hivyo. Na kuna habari picha hapa bwana, kiukweli inamuonyesha Morrison akipambana awezavyo. Picha tofauti tofauti, kuna picha kama 6 hivi, 6 7 hivi, lakini da ndo hivyo tena. Agosti 2 Namungo na Simba fainali kombe la FA, uwanjani Nelson Mandela Sumbawanga huko. Hakikisha pia na hii unaifuatilia hata kwenye kurasa zetu za magazeti, hasa gazeti Mwanaspoti. Upande wa burudani, Diamond na King Kiba mikononi mwa JPM. Mimi naitwa Innocent Mashauri, asante kwa kufuatilia kurasa za magazeti siku ya leo. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.